Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Living Water Plus TV. Leo tuko katika dawati jipya kabisa la michezo. Tukikuletea yale yote yaliyojiri katika anga la michezo. Tutakuwa na mwanamichezo yetu ambaye tumemwalika ndani ya studio, tukijadili yale yote ili tujue nini kimetokea na nini kimejiri katika ligi ya ndani na nje. Tayari mwanamichezo wetu, mchambuzi mwenzangu ndani ya studio ameshawasili. Na sasa tunaenda kuangazia yale yote yaliyojiri katika michezo kutoka ndani mpaka nje. Tuangalie nini kimetokea, nini kinatarajiwa kutokea katika timu, vitu gani vinafanyika, timu zinafanya vitu gani ili tuelewe. Tuko na Bwana Medi hapa. Bwana Medi, hivi tuna nini kwenye dawati la michezo kwa siku ya leo?
Kwenye dawati la michezo kwa siku ya leo tutaangalia wachezaji waliopokea tuzo kwa msimu uliopita wa ligi kuu baada ya kufanya vizuri. Pia tutaangalia wawakilishi wanaotuwakilisha kimataifa. Tukitoka hapo tutaenda habari za kimataifa.
Okay.
UEFA iliendelea na ligi mbalimbali zinaendelea.
Mambo ni mengi bana, mambo ni mengi aisee. Sasa tuanzie kwenye swala la tuzo.
Sawa.
Tumeona kina wachezaji wa kutoka Simba Sports Club na John Bocco, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wamepokea tuzo.
Mohamed Hussein Tshabalala, Clatous Chama.
Tunataka tuangazie nini hasa kimewafanya wapate hizo tuzo.
Kilichowafanya wapate hizo tuzo, kwa mfano ukiongelea kama kwa beki bora kachukua Mohamed Hussein, anaweza kuwa beki bora kwa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita kutokana na jitihada binafsi. Mohamed Hussein amekuwa na jitihada binafsi sana, hata ligi inapokuwa imesimama au ligi inapoendelea, imekuwa ni mchezaji anayejituma, anayeweza kuwa na kusikiliza maoni ya kocha na maoni ya watu hata nje ambao akimpa ushauri amekuwa akiufuata. Hii imechagiza kuweza kuwashinda baadhi ya wachezaji na kuibuka kinara kuwa beki bora.
Kuna beki kama Nickson Kibabage, Yasin Mustafa, David Bryson, unahisi ni kitu gani special wamezidiwa?
Kitu kilichowafanya Mohamed Hussein awashinde hao ni ile consistency. Ukiangalia ndani ya miaka 5 performance ya Mohamed Hussein haijashuka, inazidi kupanda. Ila ukiangalia wachezaji wengine umekuwa na ile hali ya kushuka na injury zimekuwa zikiwaweka nje sana.
Watu wanasema bwana TFF itakuwa imewabeba tu Simba.
Hapana, ikuwabeba. Mfano kama Bryson David, Bryson Somebody, mchezaji wa Yanga yule beki tatu. Yule hawezi akapewa tuzo kutokana na nini? Kacheza nusu msimu. Msimu mwingine ule nani ile nusu nyingine imeweza kuwa na injury nyingi sana. Mpaka leo hii hajarudi uwanjani.
Haya bwana, hizo zilikuwa ni credit kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala. Tukitoka hapo tumwangazie kuna mwingine John Bocco.
John Bocco kwa kiwango alichokionyesha msimu uliopita anastahili kuwa mchezaji bora. Cha kwanza kaisaidia timu yake imechukua ubingwa. Cha pili pia kaisaidia timu yake kuchukua Azam Federation. Ukiachana na hiyo, John Bocco pia akawa mfungaji bora. Alafu pia ukiachana na hiyo, John Bocco hakucheza mechi nyingi sana. Utamnyimaje tuzo? Kacheza mechi chache na akawa mfungaji bora.
Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka tukiangalia Clatous Chota Chama ndo alikuwa engineer pale Simba. Yeye ndo alikuwa anachezesha. Bila Chama nasikia Simba imeyumba.
Ndugu yangu, ukiangalia swala la striker, striker kwanza ni kipaji, alafu pia ni uweledi. Unaweza ukawa striker au unaweza ukawa mchezeshaji kama Chama alivyo, lakini Chama sio goal getter, ila John Bocco ni goal getter. John Bocco nafasi tatu anapata magoli mawili, lakini Chama unaweza kumwachia nafasi tano akapata goli moja. Huo ndio tofauti uliopo kati ya John Bocco na Chama.
Pia katika hizi tuzo bwana Medi, nimeona kabisa magolikipa tunao wengi kwenye ligi kuu. Tuna Metacha Boniface Mnata, umeona Faruk Shikalo.
Tuna Faruk Shikalo, kuna Jeremia Kisubi, Alun Mandanda,
Ni kitu gani unahisi kiko special kwa Aishi Manula?
Aishi Manula bwana, na ukiangalia ile consistency alionayo ndani ya miaka 5 kafanya vizuri. Kaiwakilisha Tanzania kwenye michuano mbalimbali na anafanya vizuri. Pia kwenye klabu yake kaweza kuisaidia, imefika nusu finali, imefika robo kwenye klabu bingwa, amesaidia klabu yake kuchukua ligi kuu, kuitetea, afu pia kuchukua federation. Ukiachana kuisaidia, Aishi Manula imekuwa na save nyingi sana na clean sheet nyingi sana ukikompare wale magolikipa wengine. That's why imeweza kuibuka kuwa golikipa bora
Mashabiki wengi wamekuwa wakiliongelea sana hili swala. Aishi Manula mapungufu yake hayarekebishi.
kwa msimu huu. Na
Magoli, yani naongelea kwa aina ya magoli yanayokuwa yanafungwa. Ukiangalia magoli ya aina ile ile.
unajua swala la kufungwa linategemea na umejiweka katika position gani golikipa na madefense wako wamekaaje. Hauwezi ukamlaumu.
Lakini kurekebishika, naona anarekebishika kutokana na ujio wa kocha mpya. Huyu kocha wa magolikipa wa Simba ameweza kumtrain Aishi na sasa hivi Aishi amebadilika. Hata ukiangalia sasa hivi ligi na jinsi anavyoweza kudaka kwenye timu ya taifa, Aishi Manula imekuwa ni mzuri sana. Hata kuna baadhi ya makocha kutoka nje ya nchi, mfano Ibenge, ameweza kila siku anamsifia.
Clatous Chota Chama ameingia kwenye kikosi bora, lakini tangu aondoke Simba huko inaonekana alivyoenda hafanyi vizuri. Ni kwamba hajakop formation alikoenda au ni nini ambacho kinajiri huko?
Kuna vitu vingi sana vinachangia mchezaji kutoka timu moja na kwenda timu nyingine na kujikuta ukianzia nje au kutopata nafasi ilivyozoeleka kama ukilinganisha na timu iliyotoka. Chama kule kuna vitu vingi sana naweza nikamtetea ambao vinaweza vikamfanya asiingie kwenye kosi moja kwa moja. Mfano unaweza kukuta mfumo wa kocha labda bado hajaambatana nao kuweza kuingia. Pia hali ya hewa, vyakula. Unajua wachezaji wengi, mfano naweza nikakutolea, kuna mchezaji alikuja Yanga kutokea Angola, Carlinhos. Carlinhos alikuja Tanzania, sio kwamba Carlinhos mbovu. Kilichomfanya ashindwe kumaintain na kuendana na kasi ya ligi, kuna kipindi alilalamika vyakula vya Tanzania vilimshinda na hali ya hewa. Sasa unaweza kukuta kule Chama hali ya hewa, maanake katoka Tanzania, tunajua hali yetu. Hali ya Tanzania ni joto. Unapoenda kule Morocco kuna hali ya ubaridi. Sasa ile hali mpaka aje aweze kuizoea itamchukua muda sana, ndio maana hajaingia kwenye kosi moja kwa moja.
Haya, hayo tumeyaona na yeye. Faisal Salum, kwa nini unahisi hajachukua mchezaji bora wa ligi na amechukua Azam?
Faisal Salum. Faisal ukiangalia watu waliokuwa wanapambana nao si watu wa mchezo. Maana alikuwa anapambana na Chama, alikuwa anapambana na Mkoko. Ukimchukua Faisal ukamlinganisha na Chama, kwanza Chama ana assist nyingi ukiangalia kumshinda Faisal. Pia Chama kaisaidia timu yake kufika hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa. Sio kwamba Faisal ni mbovu, Faisal yuko vizuri sana. Basi tu kilichombeba Chama labda ni timu yake kuchukua ubingwa wa ligi kuu na Azam Federation.
Sawa. Hayo nadhani tumeangalia ilikuwa ni kwa ajili ya wachezaji, tumeangalia wachezaji wanazidiana vitu gani, tumeangalia ni kwa nini walipata wana vitu gani special, lakini kwa sasa hivi tuangazie upande mwingine pia, tuangalie swala la wahamasishaji wa timu.
Katika upande wa wahamasishaji walikuwa ni watu watatu wanaoshindania hicho kinyang'anyiro. Alikuwa ni Haji Manara, Masau Bwire na Bongo Zozo. Hapa kwenye hii category kachukua Bongo Zozo. Mimi mwenyewe sijashangaa kwa sababu gani? Bongo Zozo anatumia hela zake binafsi kwenda kuisupport timu, hususan timu ya taifa, kuishangilia. Pia Bongo Zozo imekuwa ikichukua baadhi ya watu anawalipia mpaka huko kwenda wanaishangilia. Hii ndio sifa kubwa ambayo imemfanya Bongo Zozo kuweza kuchukua hii tuzo. Lakini ukilinganisha Haji Manara na Masau Bwire, wenyewe wako supported by timu zao. Umeona? Lakini bila timu zao wasingeweza kufanya kitu kama hichi kama anachokifanya Bongo Zozo.
Credit kwa Bongo Zozo basi. Pia nadhani hapa tuangalie kitu kingine kwa walimu. Tumeangalia kocha Kim Poulsen kamkabidhi kocha Didier Gomes da Rosa zawadi yake.
Didier Gomes da Rosa anastahili kuchukua kocha bora wa ligi kuu.
Tuanzie hapo hapo kwanza. Watu wanasema Didier Gomes da Rosa si kocha mzuri sana, ni kwamba tu anabebwa na aina ya timu.
Unajua bwana, kwa wanadamu, kwanza ukiangalia nchi yetu ni nchi ya demokrasia. Kila mwanadamu ukisoma kwenye topic ya democracy, importance of democracy, kuna freedom of speech. Kila raia wa Tanzania ana haki ya kuongea kile anachohisi kinafaa. Lakini ukimwangalia Da Rosa ni mtu ambaye mimi nampa credit kwanza. Kajitahidi sana. Kaichukua timu na kaikuta ligi iko katikati. Kaweza kuisaidia timu kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kaweza kuisaidia timu kuchukua Azam Federation. Pia kaifikisha timu hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Unamnyimaje? Lakini ukikompea na Kaze, Kaze ya kumaliza kocha wa Yanga akumaliza msimu, alifukuzwa katikati. Sasa hapo ukiangalia ungemshindanisha na nani Da Rosa?
Watu wanasema Kaze sio kocha, Kaze ni mkufunzi tu.
Kaze bwana, sio kwamba sio kocha, anajitahidi kwa namna moja ama nyingine. Alipokuja Yanga aliweza kubadilisha mfumo wa Yanga. Uliona Yanga ilibadilika kuachana ule mpira wa kupiga, Yanga walifikia hatua kwa wanacheza pasi. Kaze ni kocha mzuri sana, kawabadilisha baadhi ya wachezaji. Mwangalia hata Faisal. Faisal alitolewa Kutoka kucheza namba 8 mpaka kuja kuwa kucheza namba 10. Angalia kitu anachokifanya. Kazi kawabadilisha wachezaji wengi sana. Ni kocha mzuri.
Unahisi anawazidi nini tena Didier Gomes Da Rosa watu kama kina Francis Baraza?
Kuwazidi siwezi kusema anawazidi, ila Didier Gomes Da Rosa akaikuta timu iko bora. Unajua timu yenyewe imechangia kumpa ubora. Manake hata Baraza ungemweka pale Simba kutokana na viwango vya wachezaji wa Simba, wakaamua tu kumsikiliza kocha, hata Baraza hii tuzo ilikuwa inamfaa.
Haya ndugu mtazamaji, haya ndio yaliyojiri katika tuzo zetu. Hizi tuzo za TFF zilizotolewa kwa ajili ya wachezaji. Pia tuangazie katika masuala ya kimataifa. Kesho timu ya Simba inawaalika wageni kutoka Botswana, Jwaneng Galaxy. Unahisi kuna kitu gani wageni walimejifunza kwenye mechi ya awali wanakuja kukifanya, na pia Simba Sports Club wenyewe wana kitu gani ambacho walikiona kwenye mechi ya kwanza na wanakuja kubadilika kwenye mechi hii?
Hawa Galaxy kwanza, watu wa Tanzania wanatakiwa waelewe kitu kimoja, sio timu mbovu. Ukiangalia mchezo wa kwanza walivyocheza, katika dakika 6 Galaxy ilikuwa imeshafungwa goli 2, lakini dakika zilivyoendelea waliweza kudominate mchezo mzima na Simba kuondoka na ushindi wa goli 2 hizo hizo. Nacho wasii Simba wanatakiwa waelewe kitu kimoja, hii timu wanapocheza nao wasibweteke, kwa kuwa wameshapata magoli mawili wakaingia tu uwanjani na kujiachia. Wanatakiwa wacheze kwa kulinda huku wanashambulia. Maana ukiangalia mechi ya kwanza wale Galaxy tatizo kubwa kwao hawakuwa wale madefender wao hawakuwa compact, walikuwa wanaachia sana mianya. Ndio maana Simba iliwapelekea kupata magoli 2-0. Hata ukiangalia goli la kwanza alilofunga Tadeo Lwanga, uliona kabisa wachezaji wawili wa Simba, Lwanga na Boko, walienda kusindikiza ule mpira wavuni. Inamaanisha wale hawakuwa marking, hawakuwa marked. Kwa hiyo nachowasihi Simba kwa mchezo huu wa marudiano waweze kuwa makini sana na hii timu, na hisi itakuwa imeshajifunza. Watakuja kwa kushambulia ili kuweza kuwa surprise Simba. Sasa Simba asipokuwa makini na hicho kitu, wakifunga goli la kwanza watakuwa na mshtuko. Simba atakapofunguka, wale Galaxy ndio watapata mianya zaidi ya kufanyaje, ya kuweza kutafuta goli lingine. Lakini naamini Simba wakijipanga, wakisikia maneno nani maelekezo kutoka kwa kocha, Simba wanaweza wakashinda huu mchezo kwa goli nyingi sana. Kwa sababu wale Galaxy wamefunga goli 2. Kwa hiyo watakapokuja Tanzania hapo kesho, mechi ya kesho, watajiachia kushambulia kwa sana. Na Simba silaha yake kubwa sana, unapoachia mianya ndio watakufunga. Ina wachezaji wenye spidi kama wakina Morrison, wakina Dilunga, pia wana mastrika wao ambao ni hatari wakina John Bocco, Meddie Kagere. Kwa hiyo naamini Simba hii mechi ya kesho wanaenda kushinda.
Kurejea kwa Pape Ousmane Sakho kwenye mechi ya kesho kutabadilisha kitu gani kwenye mfumo wa timu?
Itabadilisha. Pape Ousmane Sakho ana pesi kwanza. Ni mchezaji mwenye spidi ukimlinganisha na wachezaji wengine kama wakina Boko, wakina Mugalu. Kwa hiyo atakuwa na wadisturb wale madefender wa timu pinzani. Kwa hiyo atapokuwa na wadisturb ataachia mianya kwa wachezaji wengine kuweza kupata magoli.
Kuna jambo limekuwa kama halieleweki vizuri sasa hivi. Peter Banda kutoka Malawi ni mchezaji mzuri, lakini ameonekana kuwa hapati nafasi kabisa.
Peter Banda kwanza mimi namsifu kocha anapomtumia. Kwa sababu Peter Banda akatoka Malawi akaenda Sheriff Moldova. Sheriff ile ni timu nzuri sana, na ukiangalia viwango vya Moldova na sisi tuko chini, hata ukiangalia upande wa viwanja. Kocha anashindwa kumpanga Peter Banda kutokana na nini? Kwanza mechi Simba alivyoanza ligi kuu, alianza Musoma. Ukiangalia kiwanja cha Musoma sio rafiki kwa jinsi Peter Banda anavyocheza. Ila mimi naamini mechi ya kesho Peter Banda anaweza akaanza kutokana na uwanja wa Taifa uko vizuri, sio kwamba viwanja kama vingine.
Mimi nikushukuru kwa uchambuzi uliofanya siku ya leo. Unahisi ni vitu gani vichache tuvimalizie kabla hatujamuaga ndugu mtazamaji?
Labda kwa kumalizia, kumekuwa kuna mkanganyiko kwenye timu ya Biashara, maanake mpaka sasa hivi hawajaondoka na mchezo unatakiwa uchezwe leo. Mpaka sasa hivi Watanzania hawajui kinachoendelea, sijui shida ni nini. Lakini mimi nachoona TFF, serikali wangeweza kusimama kidete kuweza kuisaidia Biashara, maanake hili ni swala la aibu sana kwenye timu yetu. Kama isipoenda kucheza, Tanzania itaaibika na tunaweza tukafungiwa hata tusipeleke wawakilishi msimu ujao.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linabidi liweke mkazo katika hili swala.
Inatakiwa liweke mkazo sana, hata kama ikiwezekana Wazidi kuwasiliana kule na chama cha mpira barani Afrika CAF ili waweze kuangalia namna gani wa kuweza hata hii mechi iweze kusogezwa ichezwe hata siku zinazofuata ili tuweze kuepukana na janga la kufungiwa.
Haya ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, bonyeza alama ya kengele na usisahau kusubscribe.